Yes bana, siku ya leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam ambaye anafahamika kwa jina la Abubakari Kunenge kuchukua nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, ambaye kama nilivyokuarifu hapo awali ya kwamba amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika moja ya majimbo ambayo katika mkoa wa Dar es Salaam, na jimbo hilo linafahamika kama jimbo la Kigamboni ambalo lilikuwa linaongozwa na ndugu Faustine Ndugulile ambaye alikuwa naibu waziri wa afya, kama ambavyo alitumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi yake ikapewa mbunge wa Siha huko mkoani Kilimanjaro ambaye anafahamika kwa jina la ndugu Godwin Mollel. Bana, katika taarifa ambayo imetolewa siku ya leo inaambatana pia na uteuzi wa viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali ikiwemo wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, bila kusahau makatibu tawala, kwani jamaa ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anafahamika kama ndugu Abubakar siku ya leo alikuwa katibu tawala katika mkoa wa Dar es Salaam. Bana, hayo yanakuja baada ya mkuu wa mkoa kama nilivyokuambia kuchukua fomu siku ya leo katika nafasi ambayo anatamani kuifanyia makubwa jimbo la Kigamboni. Na katika kikubwa ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ni juu ya kuzungumzia swala hili la wateule wake kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kikubwa alishaye kuzungumza swala hili wakati anamwapisha mkuu wa mkoa mpya wa Arusha baada ya kumtumbua Mrisho Gambo ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ambaye leo hii pia ametangazwa kwamba amechukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Bana, hapa hapa katika chaneli yetu siku ya leo nimeweza kukusogezea kipande cha hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya onyo ambayo aliwapa viongozi wake aliowateua akiwemo wakuu wa mikoa, bila kusahau baadhi ya viongozi kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kugombea nafasi za ubunge. Lakini alisema kama kiongozi anaweza kufanya hivyo basi anaweza akafanya, lakini pia unaweza ukashangaa jina likifika juu katika kupitishwa majina ya kugombea nafasi za ubunge, basi hata hiyo nafasi asiipate. Lakini msemo ambao alizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo umehusishwa moja kwa moja na kile ambacho amekifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda baada ya kuchukua fomu, baada ya kutangaza nia kugombea katika jimbo la Kigamboni. Bana, siku ya leo pia tumeshuhudia baadhi ya watu wengi wamechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge, akiwemo mwanadada ambaye anafahamika kama Zamaradi Mketema, lakini vile vile kuna jamaa ambaye anafahamika kama MC Pilipili. Yupo mwigizaji wa muda mrefu ambaye pia alifanya vizuri sana katika industry anafahamika kama Dr. Cheni. Pia kwa pamoja amechukua fomu kwa ajili ya kutumikia nafasi. Lakini yupo Hamisi Taletale ambaye kwa jina la umaarufu tunamfahamu kama Babu Tale, pia naye siku ya leo amechukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya ubunge. Lakini si hilo ambalo ningependa tulizungumzie siku ya leo. Kikubwa ambacho tumekidedicate ni kuhusiana na kile ambacho kimemtokea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda katika kutenguliwa uteuzi wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi yake ambayo alikuwa amebakishia miezi michache tu ili kuingia katika uchaguzi wa viongozi wa kiserikali, na huenda kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli angepata nafasi ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angempa nafasi tena ya kuwa mkuu wa mkoa kama ambavyo alimteua katika kipindi ambacho kimeisha. Bwana Paul Makonda kwa ujumla nimeona katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo watu wanamlilia, wengine walikuwa wanatamani aje kugombea katika majimbo yao. Kuna jimbo la Kibamba, kuna jimbo la Ubungo, pia yapo majimbo mengi katika mkoa wa Dar es Salaam ambao anatamani yangeongozwa na Paul Makonda ambaye ameonekana kama ni kijana mwenye chachu ya maendeleo, lakini si hilo pia, kijana ambaye mwenye uwezo wa kuona mbali. Bani, mtupate wasaa kutazama hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Behind the mic, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimekusogezea hili ama.
Ninalizungumza hili mkuu wa mkoa ili usiingie pale ukaingia kwenye matatizo, au DC ukaenda na wewe ukaingia hivyo hivyo, au mkurugenzi Pima na wewe ukaenda hivyo hivyo. Na kwako mkurugenzi, kaa tu. Nataka ukienda kule ile stendi iliyopangwa kujengwa, sasa hiyo ishu ya stendi ikaishi, kwa sababu palikuwa na mvutano, mara stendi inajengwa huku, mara inajengwa huku, mara wanang'ang'ania ikajengwe kwenye ofisi ya CCM. Ile stendi ni ya Watanzania wote, ni lazima ikajengwe karibu na ile diversion road. Tumejenga ile diversion road bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Sasa uwezi ukajenga tena stendi ukaenda ukapeleka katikati ya jiji la Arusha. It is impossible. Hata kama kile kiwanja ni cha CCM. Mimi ni mwana CCM. Lakini hatuwezi tukafanya mambo ambayo yako nje na utaratibu. Sasa mkayasimamie haya. Wamekaa wanabishana, wamecheleweshea wananchi wa Arusha kupata stendi nzuri kama ambazo zinajengwa kwenye miji mingine. Ndio maana nimesema viongozi hao wapumzike kwanza. Sasa kama wanakwenda kubishana wakabishanie huko huko uraiani, lakini ndani ya serikali ninayoiongoza hapana.
Na hili liwe fundisho kwa viongozi nao wateua. Ni lazima mkajenge elementi za kuvumiliana. Kama ni kubishana na kugombana, kagombana na mke wako na watoto wako, lakini ndani ya serikali hapana. Ni lazima tujifunze kuzingatia sheria na maadili na viapo vyetu tunavyoviapa. Kwa hiyo matumaini yangu ninyi mlioteuliwa wapya mtakwenda kutimiza wajibu wenu, mkashirikiana na viongozi mtakao wakuta kule, madasi, madisi wenzenu, makatibu, maofisa tarafa, watendaji wa kata, wa mitaa, ili tusukume maendeleo eneo letu. Arusha tumepeleka miradi mingi mno na wana Arusha wanafahamu, mkaisimamie hiyo. Ndugu zangu, mimi nilifikiri nichomeke hili kwa sababu kwenye siasa yanazungumzwa mengi, lakini niendelee kutoa wito kwa viongozi ninaowateua wajifunze pia kulizika na nafasi walizonazo. Nitamshangaa sana IGP kama atakaa tu baba, kama ataondoka hapa aende akagombee Bunda, kwa sababu yeye anatoka Bunda, akawa anaomba ubunge akitegemea nitamteua kuwa waziri, kwa sababu ningemtaka kuwa waziri si ningemteua tu kwenye nafasi za wabunge alafu nikamteua waziri, lakini nilimteua yeye akawe IGP wa Tanzania nzima. Sasa akiondoka hapa anaenda Bunda, anasema anaenda kugombea, na saa nyingine akaseme kwamba mtamteua kuwa waziri. Kwanza hana uhakika kama atashinda kwenye kura za maoni, na inawezekana naweza akashinda bado nikamfuta, na itatokana na siku hiyo nimeamkaje, kwa sababu CCM tumeshawahi kuteua mtu ambaye wala hakuwa wa kwanza, nafikiri ni Ndumbaro, naibu waziri wa foreign, alikuwa sio kama watatu wanne, alikuwa wanne kwa washindi kwenye kura za maoni. Wa kwanza tukamtia cross, wa pili tukamtia cross, wa tatu tukamtia cross, tukamchagua yeye wanne. Sasa watu hawaelewi historia. Nitamshangaa CDF ajiandae hapa aende akagombee Busega kwa Chegeni akawe mbunge akitegemea nitamteua kuwa waziri wa ulinzi. Ndio maana nasema saa nyingine ni kulizika, hamwezi ukawa na kila kitu, lakini demokrasia iko huru. Kama una uhakika kabisa kwamba ukienda kule utashinda tu, basi nenda, nenda tena, nenda kwa spidi kubwa. Lakini mimi nafikiri saa nyingine ni kulizika. Kila mahali unaweza ukafanya maajabu katika position yako, otherwise huwezi ukawa na kila kitu. Inawezekana huwezi ukawa na kila kitu. Ninafahamu wewe Pima ulikuwa kwenye mawazowazo ya kwenda kumtoa Msukuma kule, sina uhakika, lakini nikasema ngoja nikuteue huku ili kusudi ukitaka kwenda nenda. Bahati nzuri nafahamu fahamu wengi wana lakini ninachotaka kusema siwazuii kwenda kugombea, ni demokrasi, lakini niwaombe pia mfikirie zaidi kwamba kama una jukumu lako kubwa ambalo unalifanya vizuri na watu wamekuamini, basi itumikie kwanza hilo hata mpaka ulimalize. Inasaidia kwa sababu lengo kubwa sisi ni kujenga Tanzania, na kila mmoja anaweza akaweza mahali popote. Nitakushangaa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, uwe na wewe una mpango wa kwenda Monduli kugombea ubunge.
Ndiyo demokrasia. Ndiyo demokrasia kwamba lakini najua tuna viongozi wengi wazuri, wachapakazi, wanajitahidi katika maeneo yao. Niwaombe na ninyi mkaige mfano huo, mkachape kazi kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania, na hicho ndicho tulichoahidi. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, nilikuwa nachomekea tu kidogo kidogo, lakini ninawapongeza sana kwa kuchaguliwa kwenu. Nendeni mkachape kazi, mkashirikiane na Watanzania wote, mkatatue kero zao, ili kero zile zinazowakabili wananchi katika maeneo yenu mkazimalize, na hili ndio tunalolihitaji. Mkamtangulize pia Mungu katika kazi zenu, nina uhakika mtaweza katika kufanya hayo. Basi Mungu awabariki sana.